Watu kwenye stori zao wakiwa wanajiuliza labda Barakah The Prince yuko wapi? Mbona haachii hit? Stori zinazokuja wanasema Baraka kitendo cha kutokaga Rockstar kilimharibia mziki. Ukikutana na watu kama hao kwenye E-News unawasaidieje?
Kwani waliobaki Rockstar kiliwafanyia nini? Alafu you guys bana, mnaga topic mpya. Mwachana mambo ya Rockstar. Bro, mi sifanyi mziki ili nipate umaarufu. Si unanielewa man? Yeah, you're supposed to know this. Sifanyi mziki wangu ili niwe star tu eti watu mnizungumzie. Musician, no bro. Hii ni career yangu na vision na career yangu. Sifanyi tu mziki ili mkasikilize tu, mkanidis pia jamaa vipi imekuwaje talent yake? No. Naweza nikakaa kimya hata miaka 5 bro, but utakapokuja kusikia nyimbo yangu hautakuwa disappointed. So umenielewa? Naweza kukaa kimya miaka 2 lakini nitakapokuletea nyimbo yangu bro, utaisikiliza na utaenjoy tu. Na ukikaa nao utaisikiliza muda mwingi, si ndio? Kwa hiyo inatokana pia na kwa sababu najiandaa muda mrefu. Kama ni nyimbo mimi zinaifanyia masahisho mengi sana. Sifanyi tu mradi kiingie chochote kitu kwa sababu hii ni career yangu. Nataka nyimbo yangu hata kama mimi sitokuwepo duniani basi watoto wangu waje wauze, muziki wangu endelee kuuza, watoto wangu waje kufaidika, uje kuwasomesha hata kama sitokuwepo, wajenge kupitia ma music. So sitoweza kufanya tibaba ga music, tufanye tu muziki ambao utaweza kuiti siku 2, siku 3, 1 week ukapotea. Sifanyi hivyo. Na so lazima kufanya hit songs, ukafanya smash song lakini isiwe ni hit song bro. So umenielewa? Inaweza ikawa ni smash, nyimbo inapendwa na nini, lakini sio lazima kufanya hit song. Nyimbo inaweza ikapendwa, watu wakaburudika. Unajua kuna tofauti ya nyimbo nzuri na hit song. Hit song unaweza ukaimba hata mabata madogo madogo nayo hit. Kwa sababu kuna sehemu watu hawajui mabata madogo madogo. Kuna mtu hajui yesa yesa yesa. Hata nayo hit, au kuona kuniambia ni nyimbo kali nayo. Kwa nadhani watu wasubiri muziki mzuri tu. Yaani ukimya nao ni kwa sababu ya muziki mzuri tunawaandalia, ila hata kama tutakapowaletea waburudike kweli.
Yo, bado tupo kwenye E-News kubwa kuliko, tuko na Barakah The Prince. Hivi unajua ile ngoma ya Party ya Billnass, Nandy pamoja na Mr Eazi alitakiwa afanye Billnass sasa Whozu pamoja na Barakah The Prince. Did you know that?
No man, exclusive.
Hiyo ndio. So Barakah The Prince kafunguka kwamba ameuza mstari wake kwa Nandy kwa pesa ya IST. Hiyo ni gari aina ya IST guys.
Yo man. Kama milioni 10 na hapo katikati. Milioni 10 na.
Hajasema used. Sasa
Si mpya.
twende tukamsikilize Barakah The Prince.
Ngoma ya Party, Nandy featuring Billnass na Mr Eazi. Naambiwa ile ngoma ilikuwa ni wewe, Whozu na Billnass. Lilivyo hit song vile, nikaambiwa Baraka alikubali kuachia verse zake aimbe Nandy. Nikasema Prince kwa nini aliamua kuchukua uamuzi mgumu, lakini lile dude tungeibuka nalo wenyewe si ilikuwa balaa.
Kawaida. Kawaida. Kawaida sana, ndio maana leo niliuza vest.
Ile verse ina thamani ya bilioni ngapi tukisema tuinunue? Kama goli la Feitoto walisema wanachukua kwa hela nyingi. Ule mvesi
Kamtafute Nandy sasa, si ndo alipenda vest akaitaka kwa Nandy, ndo anaweza alizungumzia hilo, alinunua vest kwa shilingi ngapi?
ila kiuhalisia kwamba kweli aligharamia, nilibidi tu aone bwana Prince.
So kidogo unaendesha kabisa ka ST yani.
Bwana big time Prince.
I don't know myself.